Samuel wa pili 18:6. Samuel wa pili 18:6. Soma.
Hivyo watu watatoka waende nyikani ili kupigana na Israeli,
Hivi watu wakatoka waende nyikani ili kupigana na Israel,
na vita vitatokea ndani ya msitu wa Efraimu.
na vita vikatokea ndani ya msitu.
Yes.
Ndani ya msitu wako kuna vita.
Yes, my prophet.
Kuna magonjwa ndani ya msitu, kuna laana ndani ya msitu.
Yes, my prophet. Yes, my prophet.
Ninapoteketeza huu msitu, vita vyako vitakwisha, hayo magonjwa yatakwisha, hiyo laana itakwisha.
Yes, my God.
Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu. Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Watoto wa baba, vita vilikuwa wapi? Ndani ya msitu.
Msituni.
Yes.
Amen.
Msitu unapokukamata
Yes, my prophet.
Yes.
unakuwa ni mtu wa vita tu.
Ndio.
Biashara ukifanya wanakupiga vita.
Vita. Amen.
Jirani yako si anaroga
Fire.
Fire.
hivi? Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Yes, my prophet.
Ukipata ndoa
Vita.
Vita.
vita. Kulikuwa na vita vikali ndani ya msitu. 18:8 hivi hivi nawatabiria watu 18 18:8, soma haraka.
Yes, my prophet.
Hivi hivi naongea na watu ambao wanakwenda kufunguliwa.
Ndio nabii wangu.
Mungu akutende kwa mema, baraka zikakuinue siku ya leo.
Amen. Amen.
Hiyo hiyo, soma haraka mama.
Kwa maana vita vilienea huko juu ya uso wote wa nchi,
Vita vikaenea juu ya uso wote wa nchi.
na siku ile huko msitu ukala watu wengi kuliko wale walioliwa na upanga.
Nini ilikula watu wengi?
Msitu.
Msitu.
Kinachokula watu wengi kwenye maisha yenu ni uchawi.
Yes, my prophet.
Uchawi ni msitu kwenye familia.
Amen.
Hivi jirani yako naongea naye bwana, mimi hata sielewi.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my God. Yes, my prophet.
Kuna roho inakula biashara yako.
Yes, Lord.
Huo ni msitu nimekuja kuteketeza. Ile siku misitu ikala watu wengi.
Yes, my prophet.
Baba ameniambia biashara yako haitaliwa na msitu, ndoa yako haitaliwa na msitu, kazi yako haitaliwa na msitu. Ningekuwa na watu wanaoshangilia pokee katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza
Am I communicating to somebody? Nimekuja kama nabii wako. Chochote kilichokula maisha yako kitateketezwa. Kanyaga chini, sema kinateketezwa. Omba kama kichaa.
Kinateketezwa chochote
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
kilichokula maisha yangu. Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Hebu soma 17. Hiyo hiyo 18 17. Wala biashara yako haitakufa kwenye msitu. Wala ndoa yako haitakufa kwenye msitu. Hiyo afya haitakamatwa tena kwenye msitu. Chochote kilichomezwa kwenye msitu, ninapoteketeza msitu kwa moto, Baba ameniambia nyoka wanakimbia, wanyama wote wa msitu wanakimbia. Msitu unapopata moto, wachawi waliokuharibia watakimbia, ile mizimu ya kwenu itakimbia. Sijajua kama naongea na watu wanaoshangilia. Nimeona wabaya wanakokimbia, nimeona roho ya kushindwa inakokimbia, nimeona roho ya mateso inakokimbia. Kanyaga chini, sema nateketeza msitu.
Nateketeza
Nateketeza msitu.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Watoto wa baba, nimetumia hivi vidogo kama the point of contact ili kukupa picha ya msitu. Utaniletea kabando cha kitu kama hichi, nitaitumia kama point of contact kuteketeza matatizo kwenye ndoa. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Huo maskini utateketea.
Yes, my prophet.
Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza.
Nateketeza msitu wangu.
Rusha mguu mmoja, sema shit man.
Shit.
Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kitu, kaa.
Amen.
Watoto wa baba, nimekuja kama baba yako na kutabiria biashara.
Amen.
Sijui kama naongea na watu, na kutabiria ndoa, na kutabiria kazi, na kutabiria afya. Hautakufa ndani ya msitu. Hey! Hey! Ruka juu, sema fire.
Amen.
Ambaye yupo kwenye msitu wa kukosa biashara.
Amen.
Kuna mtu ambaye naongea naye sasa hivi yupo kwenye msitu wa uchumba kuvunjika. Kuna mtu naongea naye sasa hivi yuko kwenye msitu wa magonjwa.
Yes, my prophet.
Ninapokwenda kuteketeza wiki hii, hautakaa na magonjwa tena.
Yes, my prophet.
Ruka juu, sema nateketeza msitu.
Amen. Teketeza msitu wangu.
Msitu wangu.
Rudi kwenye kitu, kae.
Amen.
Sijua kama nawatabiria watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Hebu soma 17 inasemaje?
Nao wakamtoa Absalom wakamtupa katika shimo kubwa mle msituni.
Wakamtoa Absalom wakamtupa Kwenye shimo kubwa mle msituni.
Amen.
Wakamtupa kwenye nini?
Kwenye shimo kubwa mle msituni.
Shimo lilikuwa wapi?
Msituni.
Shimo ni kitu kizuri?
Hapana.
Ndoa yako imefichwa kwenye shimo.
Yes.
Ndio maana haionekani.
Yes, my prophet.
Iko ndani ya msitu.
Yes, sniper one.
Umekuja hapa ni mgonjwa, hiyo afya ni imefichwa ndani ya shimo, na huo ugonjwa umekuwa msitu wako. Kanyaga chini, sema nachomoka ndani ya msitu.
Nachomoka ndani ya msitu.
Kanyaga chini, sema nachomoka ndani ya msitu.
Nachomoka ndani ya msitu.
Hautanaswa ndani ya msitu.
Amen.
Biblia inaniambia Absalom alipokuwa anakimbia, mara ghafla ndani ya msitu akakutana na kamba huku na kamba huko.
Yes.
Na yule ngamia alipopenya katikati ya msitu, mara msitu ulimnyakua Absalom. Baba akaniambia biashara yako haitanyakuliwa. Sijajua kama kuna watu wanashangilia hiyo ndoa haitanyakuliwa. Nimesema ndoa yako haitakamatwa. Sijajua kama watu wanashangilia hiyo nyumba ya pesa haitanyakuliwa. Aliyeshangilia pokea hiyo neema katika jina la Yesu.